Baba.
Ninachokiongea na kiamini.
Eh?
Bosi Mo namwamini.
Eh?
Sio Babla, shemeji yangu namuelewa.
Tunamwamini.
Msemaji wetu Haji Manara Bugatti namwamini.
Eh. Eh. Eh.
Ni hivi, Shabalala hawezi kwenda Yanga, hawana hela kumsajili, imeisha.
Ni hivi. Sasa ngoje babu, usiondoke, kikao kigumu hichi hapa. Angalia simu mpokela shemeji.
Wewe mke wangu
Unajua mzee mwenzangu sawa.
pointi 61.
Mnaongoza ligi mna pointi 61, si ndio? Sasa pointi 4 mbele mwenzenu.
Ndio.
Na mna vibora takriban michezo miwili.
Ndio.
Tarehe 8 umeniambia hapa hapa Simba na Yanga.
Sasa ni hivi.
Ni vipi?
Wallahi nakwambia.
Sema vidimbwi.
Niambie.
AK
Wewe sema vidimbwi sio Yanga.
Utopolo Fisti vidimbwi.
Sema vidimbwi. Sema vidimbwi sio Yanga.
Udimbwi vidimbwi. Hapa wallahi wakaloge
Hapa tukutane hapa tarehe 8 hapa.
Hawatoki.
wanavyotaka wao, hawatoki.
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 Hatoki.
Hawatoki.
Hatoki.
Jeuri inaitwa wapi jeuri?
Subiri, subiri, subiri.
Jeuri inaitwa wapi?
Ngoja, ngoja, ngoja. Sikia watu.
Quality ya kila mchezaji.
Quality ya wachezaji wangu mimi wako vizuri. Kwanza nashukuru Mungu, Lowanga kapata msiba bahati mbaya, dada yake hayupo.
Onyango tumemtuma kitu kwa babu.
Onyango tumemtuma kitu kwa babu kwanza.
Kwa babu pale nyumbani.
Onyango hayupo.
Subiri.
Mmemtuma nini?
Kitu kwa babu pale nyumbani
Wanaelewa.
Vitu gani Watanzania wajue?
pale.
Wanamjua.
Sisi
Sikiliza. Wawa ni waziri mkuu, Onyango naibu waziri. Umesoma Chama anaitwa waziri wa fedha.
Tadeo Lwanga. Injinia.
Bwalya naibu waziri wa fedha. Tadeo Lwanga anaitwa Venance Mabeyo mkuu wa majeshi.
Injinia. Babu anakuja babu.
Hatujamaliza. Hatujamaliza. Bwana, mashabiki wa Simba ambacho hakijui ni kwamba Aishi Manula leo anafungwa goli moja baada ya kufungwa na Al National Al ugenini.
Nisikilize, nisikilize mkuu.
Clean sheet 4 katika michezo mitano.
Ni sahihi.
Nataka uniambie kwa ubora ulivyotazama kikosi chako cha Simba kwenye mchezo wa leo. Tuende kwenye ubora wa mchezo wa leo. Na jumla ya michezo mitano mmeshinda michezo yote, mmepata pointi takriban 15. Michezo mitatu ugenini na miwili hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Mtibwa kala 5 hapa.
Ndio.
Nani Mwadui kala 1, Kagera kala 2.
Ndio. Ndio.
Bwana na Gwambina kala 1 bila. Na leo mmempiga mtu 3-1.
Wauza zabibu.
Ndio.
Sasa nataka uniambie ubora wa klabu ya Simba
Wauza utumbo.
Wauza ngozi za
mnavyotamba ubingwa mara 10 upo?
Nisikilize.
Na kusikiliza mkubwa wanaye.
Ubingwa mara 10 na muunga msemaji wangu mimi Bugatti Haji Manara.
hakuna full stop.
Ipo, labda tuchague wenyewe tumpe Azam au KMC au Namungo.
Mchague wenyewe.
Yes.
Tuchague wenyewe.
Sio maneno ya uongo.
Lakini sio vidimbwi, sio vidimbwi, sio
Na hatumpi
Nisikilize brother, nisikilize brother.
vidimbwi, sio vidimbwi.
Yanga.
Mpira leo kwa mechi ya leo.
Hatumpi Yanga hata siku moja.
Yanga vidimbwi.
Goli alofungwa Aishi Manula. Ile goli ni bahati mbaya.
Hapa sicheza usiku wale. Wasicheze usiku na sawa.
Kaudaka vizuri tu. Kaudaka vizuri.
Akateleza.
Akateleza bahati mbaya pia kawachia akafunga goli. Kwa ni mistake zipo za kawaida. Huwezi kumlaumu golikipa kwa sababu kwa tumeshinda. Lazima kila mtu afungwe. Hata Barcelona, nani sio Barcelona. Man City yenyewe kafungwa.
Sema Buffon alikuwa anafungwa.
Allah, Buffon.
Alikuwa anafungwa Alikuwa anafungwa.
Buffon.
Na kauli yetu kwa Mkapa hatoki mtu.
Sasa tutakaa hapa hapa mimi mpaka tumalizane leo. Hatuwezi kuachia kitu chochote hapa. Bwana makocha wanne ndani ya klabu ya Yanga Afrika wenzenu.
Baba ni hivi, subiri.
Bwana
Yaani hivi.
Vidimbwi wameondoka.
Yanga wana mwemko, wana muhaho.
Yanga
Wana muhaho.
kwa nini wana muhao?
Wana muhaho.
Hicho kia hicho.
Wamemfukuza kocha mzuri Kaze.
Kaze.
Kabisa.
Yule ndo kocha.
Mimi ndo nakwambia.
Yule ndo kocha.
Acha masiara.
Uongozi wa Yanga ni wallahi nakwambia.
Huyu mwenyewe ana maisha marefu.
Huyu mechi ya tarehe 8 anafuata nafukuza.
Mwenyewe ana maisha tarehe 8 anafukuzwa tena.
Wewe mechi ya Simba ndo tiketi ile, ndo tiketi ile.
Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia.
Tarehe 8, tarehe 8 tiketi yao.
Kaze kocha mzuri, sema wenzetu upande wa pili viongozi wanakwenda kuwalisha
Ana maisha.
Amekuja na begi ngapi kwanza?
matango pori mashabiki na wanachama.
Yule pale amekuja na begi ndogo wewe.
Sisi tunaongoza ligi, tumesajili kikosi cha bilioni 2 na pointi kadhaa.
29 yupo yule. Yule amekuja na begi hapa la kwangu kubwa.
Uongozi kwanza wa Yanga ujitathmini kwanza, pale watu wengi kwanza wawekwe ndani wasitoke keko.
Kaka Keipe yuko pale mbele pale. Anaitwa nani yule kaka Keipe yule?
Mimi nakwambia ukweli, kama tulivyofanya Simba.
Kaka Keipe nani yule?
Kwa nini yuko ndani mzee mwenzangu?
Mimi nakwambia ni hivi, watateseka.
Ni vipi?
Si bora Molinga.
Wanateseka.
Watateseka. Nakwambia hivi, si mwaka huu.
Mwaka huu.
Yule kaka Keipe.
Yule kocha akimaliza mwaka huu, wallahi mimi sio Benjamin.
Sasa wewe mbali huko.
Wewe sio
Mechi tarehe 8
Na mimi nataka
Kesho kutwa kazi hana, kesho kutwa kazi hana hapo.
kwanza hapa. Subiri, ngoja, ngoja. Mechi ya Azam. Ukiona kocha alionyoka, angalia kocha wa Simba. Hana papara, katulia.
Katulia tu.
Wacha wewe.
Angalia kocha wa Yanga juzi.
Alafu alima leo.
Ana haya.
Mapepe.
Kwanza kalia hapa, kalia hapa,
Mapepe.
Yaani tayari.
kalia hapa.
Pressure. Sasa hujamuona?
Pressure inatoka nini sasa?
Pressure muhao.
Kalia kabisa hapa kwanza.
Ana muhao.
Alipoingia
Wana wana maskini hawana hela.
Wana haa. Wana hali mbaya. Maskini.
Sisi tuna hela.
Bwana sasa mzee mwenzangu nataka tufungie hapa
Baba.
Swala la Shabalala blaza.
mzee mwenzangu. Nataka tufungie hapa.
Swala la Shabalala nikuulize kitu kimoja, swala la Shabalala.
Unasemaje? Unaniuliza mimi tena mzee mwenzangu?
Nakuuliza swali moja tu, ukinijibu fresh nimemaliza.
Mwandishe.
Ukiambiwa uwekeze Tanzania na Somalia utaweka wapi?
Bwana mwenye jibu nani hapa?
Wewe hapa.
Wewe wewe.
Wewe hapa. Wewe unaniambiaje?
Mzee Wamikito Nunu.